Staa wa Kenya Huddah Monroe amesema anakerwa na jinsi wanawake wa siku hizi wanavyozalishwa watoto kama mtego wa kunasa mkwanja toka kwa wanaume. Ameandika kwenye Snapchat, imani kuwa unazaa ili upate msaada wa kulelewa mtoto ni ya kijinga sana. Nikipata mtoto itakuwa ni sababu nataka na sio mwanaume na hela yake. Kwangu kama mwanamke, acheni kutumia watoto kwa biashara na sababu zako binafsi za kifedha. Aliendelea, dunia gani hii tunayoishi? Watoto ni biashara siku hizi, natikisa kichwa changu. Kumbuka utajiri hauambukizwi kwa kufanya ngono. Usijaribu hata kubishana nami. Kupata watoto imekuwa ni mpango wa biashara. Sote tunajua kuwa wanaume lazima wawatunze watoto wao, lakini usipate watoto kumfanya mwanaume akaunti yako ya benki. Ni biashara siku hizi. Huddah aliendelea tena, wasichana hawazai siku hizi sababu ya mapenzi kama wazazi wetu walivyofanya. Ni biashara tu. Ni wajibu wa mwanaume kuhudumia manii zake, lakini usifanye iwe ndio mpango wa biashara yako. Ndio maana wanaume wengi wanakimbia. Baada ya madongo hayo, Huddah akaangusha bomu lake mwenyewe. Tena nafikiria nina mimba. Mimi ni yule mtu ambaye huwa na mimba kwa miezi 9 na wala nisijue. Nitajua leba inapobisha hodi. Unadhani Huddah kamrushia dongo nani? Tupia ubashiri wako hapo chini na usisahau kusubscribe kwenye chaneli hii na pia kutufollow Instagram kwa jina la Simulizi na Sauti.